Ni zaidi ya mwezi umepita tangia halmashauri ya wilaya ya Kalambo ingie ubia na kampuni moja ya uwekezaji kwa lengo la kuliendesha soko hili, na anadai kuwa kuna changamoto lukuki katika uendeshaji wake.
Soko hili limekosa baadhi ya miundombinu ya umeme wa gridi 3 phase, ukosefu wa chumba cha kukaushia samaki blast freezer, ukosefu wa mtambo wa kugandishia barafu ice plant, meza za kuuzia samaki, meza za kusafia samaki na chanja za kuanikia samaki na dagaa.
Tunaomba serikali iwaelimishe wavuvi na wafanyabiashara wa samaki, wao wanaleta samaki hapa sokoni, kwa sababu tuna mazoea ya kupeleka samaki Zambia.
Ujenzi wa soko hilo sanjari na changamoto zilizopo zinaonekana kutomfurahisha mkuu wa mkoa wa Rukwa Joachim Wangabo, na anaona uko umuhimu wa kufuatilia matumizi ya fedha hizo, na ndipo kauli ya kuunda tume ikatolewa.
Sasa je, value for money ipo kweli hapa? Hiki kilichojengwa hapa na nyumba zile bilioni 1 nukta imekushalala hapa. Unda timu ije ifanye tathmini ya fedha iliyotumika hapa, na tunakatisha tamaa wenzetu wanaotusaidia, Jumuiya ya Ulaya.
Soko la samaki la Kasanga lilianza kujengwa mwaka 2008 na limekuwa likipitia katika changamoto nyingi licha ya matumaini ya wavuvi na serikali ya mkoa wa Rukwa kutoka kunufaika kutokana na soko la samaki na dagaa wanaopatikana kwenye ziwa Tanganyika wilayani Kalambo. Sami Kisika, Azam News, Rukwa.